Welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo. It's all about talk with Man Collo Show na leo. Mazee, story ya Jemo bado tunaifuatilia sana na we Jemo amenipigia simu kama mwaka moto, hata sijui rada ni gani. So imebidi tumekuja na crew yangu hapa tujue rada ni gani, what nini ilifanyika ndio tuone rada ni gani. But before tuingilie hiyo story ya Jemo, mimi ningependa kuwashukuru wale nyinyi mafans kwa kuendelea kwa kusubscribe na kuwatch video zangu. Kwa wale the new subscribers, the new fans, please, najua hii ndio place na tuzidi kusubscribe, tuzidi kulike na tuzidi kulike, kushare hizo mavideo mazee. Our target pale ni 7000 subscribers. Our next target within a week tunajua tutafika hapo, na niko hapa juu ya nyinyi, singekuwa hapa bila nyinyi. So naona Jemo labda tuambie nini inafanyika bana. Jemo, habari yako?
Yes. Nzuri.
Uko poa?
Lakini hata si kwa poa. Sasa nitakwambia niko poa aje na situation yangu ni mbaya. Sasa imetoka wa kukua mbaya kuwa wa zaidi. Ikakuwa
The last time tumekuona hapa tumeachana, tulikuwa tumeachana.
from bad to worse. Inaharibika maneno
Okay, nini ilifanyika haswa?
Sasa nyumba hivi nilienda azo zangu kila siku tafuta unga. Kurudi, wife hayuko alienda.
Wife hayuko, alienda aje sasa?
As in, mimi nilienda kazi kurudi, amekusanya vitu zake na ameepa. Sijui alienda wapi. Nampigia simu achukui.
Wa? Okay.
Nafikiri nimeniko
Okay, sielewi, moja sielewi kitu. What nini ilifanyika haswa? Yaani mlikuwa na vita ama nini ilifanyika? Kwa si wapo sikupati bana.
Si unajua tu kwa in good terms. Kutoka kitambo, kutoka akuje. Kwanza venye wanauliza hivyo, wewe si ulifanya akuja Nairobi.
Sasa we ulituita tukuje tufanye nini? Kaita makijana wangu wakuje tufanye investigation. Sasa hii wewe unani insult.
Lakini hata kwanza kitu tuanzie hapo. Wewe ndio ulifanya kwanza wife wangu akuja Nairobi. Saa hii ni hivyo, imekuwa hivyo, simuoni, sijui mahali yako. Okay, enyewe
Kwani ni sisi tuko naye? Hata sisi tujui mali yako.
Okay, ilikuwa hivi hiyo siku kabla ende jana yake sasa hatukuwa tumesikizana. Kwanza tulivurugana hiyo nyumba sana. Njuu. Sasa imagine venye mlienda, mtu wangu ndio huyu. Mimi ndio huyu, mtu wangu ndio huyu, hataki stori zangu, hataki hata kunisikia, hataki hata nimkaribie, mimi ni ule by the jamaa ule mwanaume tu kama wewe. Sasa itakuwa aje huu ni mke wangu, mimi ndio huyu, niko sawa, nimeshiba, Mishiba by the imefura na mtu hata hataki hata shughuli yangu, hataki nimkaribie. Tukavurugana hiyo nyumba, nikidai haki yangu. 1 2 3.
So ama mmevurugana tu yani juu ya unataka tuwatua.
Unajua baya yako ndio hiyo.
No.
Nikuulize.
Pole lakini.
Hapana, hapana, usiongeze by the way mzee. Hakuna tia ati mambo na tu watu. Hata wewe unaelewa. I'm a man. This is my wife. Na katika ndoa lazima mapenzi ikue. Na mapenzi si kununulianga zawadi, ati kusemanga I love you. Tu lazima ikue hapo.
So main hapa kwako mapenzi kwako ni tuatua.
Mi by the way yenyewe hapo siwezi kana. Hapo niko sawa na mimi najitambua hapo. Na kama mwanamume mwingine nataka by the way kusikia mzuri. Ai, sijazeeka. Bado waist wangu uko na nguvu na tu uko na nguvu.
Na sasa vile ameenda mama Triza pia yuko, umepanga aje sasa uta survive aje?
Sasa unaona hii maswali unaniuliza wewe ndio utanijibu. Wewe si ndio ulifanya mke wangu akakuja Nairobi?
Hapana.
Utaniambia. Wewe ndio
Mbona unasema ni kama mimi nilimpea fare kwa mimi siku mimi vile alisema ni insist kwanza amekuwa akiona hizi vitu. So mimi nilifanya aje akam?
Alikuwa na nani alifanya akaona hizi vitu? Ni mimi. Si ni kielezezi yako ama labda baidhi ni yako mbaya. Kwanza hata wewe kwanza nakulaumu sana nijue hii kitu kisanga nimefanyikia. Kumbuka ukiwa ile maneno ulikuwa unaongea hapo ya mambo ya upuzi. Ati ulipata mwanamke mwingine kwa nyumba yangu, si story mingi. Yaani badala ya kutengeneza kwa kuzima moto wewe unaakisha moto. Na hiyo kitu ndio imefanya hata saa hii mama yangu hakuna amani. Ona sasa. Mama ameenda, sijui ako wapi, achukui simu. Nyumbani. Boma imeachwa hivyo.
Hayuko nyumbani.
Sasa na mbona achukui simu? Sijui, siwezi sema ako nyumbani. Mbona achukui simu? Saa hii kwa nyumba kuna nilimtumia mbegu mahindi marango akapanda. Kuna nyesha nyumbani.
Nyumba yenyewe si kuna vitu za nyumba. Kama hakuna mtu area, sasa hiyo hata itakuwa aje? Unapata hata mtu labda avunje nyumba.
Okay, si upange tu uende home umtafute. Mimi nadhani si mwanaume bwana bibi yake akitoroka anajaribu kumfuata.
Lakini sio dhani hiyo kitu ikifanyika saa hii juu si unajua niko na kuku, ninalisha kuku. Sasa kuku zangu zinataacha na nani? Eh. Sasa na unajua shughuli kama hiyo kwenda hata kuanza kutafuta binadamu, hiyo itachukua muda mrefu.
Mmoja Jemo, mimi hata sikupati. Umesema ati mlikosana juu ya watu wana. Kwani nini tena ilifanyika? Sisi tulikuambia tu utulie kwanza, bibi yako settle kwanza, cause unampea headache, by the way unampea headache. Mimi nataka uchukue wewe ni wewe sasa, ni wewe, wewe ni bibi yako. Nataka uchukue tu hivyo. Imagine wewe ni bibi yako. Sasa wewe umepata hizo vitu zote imefanyika, hata kama ni wewe, hata kama ni mapenzi. Uzapeana tu hivyo haraka. Moja mimi nilikwambia utulie kwanza, upe bibi yako space. Hujasikia?
Unajua hauko serious.
Sasa tuko serious.
Ah, hauko serious. Juu unaniambia nikae nitulie. Mwe hii ni kama ni madharau. Kuanzia lini? Mwezi mmoja alikuwa nyumbani. Hii kitu sijaona
Na si ulikuwa na ya Triza?
Triza ni bibi yangu. Triza by the mpango wa kando. Huo ni mtu wa nini?
Oh.
Triza ni mtu tu unakula ukitokanga. Si unajua makwanza mambo ya Triza tuliongea, tuongee kuhusu wife wangu. Huyu ndio mtu wangu. Wacha nikwambie, hata wewe ukiwa mwanaume ukiwa na bibi, unakulana tu nje juu. Mwanaume ni mwanaume tu. Hawezi sema by the unakaa hivi de kama burukenge. Wacha nikwambie, wife wangu ni stima. Lazima nikuwe na kagenerator hapa kando. Stima ikienda na niko na backup.
Sasa backup wako ni Triza.
I understand now. Understand.
Wow.
Tena huku wewe, si unajua wanawake saa zingine ni kisirani. Mamundi kiamuka hata kama mjakozana, Sasa hiyo unataka na yeye hataki. Unafaa kujipanga kama mwanaume.
Ah, sasa mimi nimekuuliza swali moja.
Tena tena hiyo story unasema
Mimi nimekuuliza tu swali moja. Ah, mimi nimekuuliza tu swali moja. Juu sasa bibi yako hayuko. Ulikosana na Triza, unafanya nini? Utaenda wapi? Hiyo ndio swali nimetaka tu kuuliza sasa. Utajinyonga ama utafanya nini?
nani alisema tulikosana na Triza? Kitu ya kwanza.
Oh, hamkutana na Triza.
Ulisikia venye alikuwa
Oh, so huwa mnaongea na Triza? No, just ongea tu tukue frank. Mimi nilishakubali wewe, nilikupea bibi. Si ni bibi ulikuwa unataka Triza? Nilikupea roho safi.
bana, sio hivyo, si ati tunaongeanga manini, lakini mimi
Eh. Kama singekupea sisi tungekuwa tunakaa hapa. Sasa ingekuwa wengine, but nikubali amependa wewe. Ni sawa. Hii ni maisha. Mimi pia nilisha move on life.
maneno nasema
Bora tu mmemalizana na Vicky na ule mtoto. Because huo mtoto by that stake akue kwa shida.
saa hii mambo ya Triza waza tuache. Unajua anataka kwanza Bebe Michelle apate nafasi ya kwenda shule kwanza.
Oh, hata unataka hata mimi nilikuwa nataka kitu kama hiyo. Kumbe hata wewe unaona hivyo nini?
Si ndio hivyo? Saa hii shule watoto wamefungua shule. Ajipange. Unajua hata
Okay, wewe umeshaongea na Mama Michelle, anasema nini?
kwanza unajua lazima kwanza akuwa amejaza hataki story, lakini hata mimi nataka nimpatie time. Apeleke mtoto shule. Mimi hata huo ni kama mtoto wangu. Mimi unajua kwangu mimi sina mtoto. By the way, wangu hajafanikiwa kwa mtoto na mtoto. Huyu ndio mtoto wa karibu. Kwa hivyo wanja aende shule, asome, hii mambo mengine tutajua baadaye. Lakini kwanza mke wangu, hii shida yote napitia ni sababu yako wewe. Kama mke wangu anatoka nyumbani, unajua angejua hii siri alitoboa, hii maneno ilifanyika hapa haingekuwa. Lakini I think ni ile story nilikuwa nasema ati labda ati nilipiga ati nini nilala na Triza. Hiyo ndio kitu imkasiria sana. Hajafurahi na hiyo maneno.
Sasa wewe nilisikia siri fulani hapa. Ni ukweli ulikuwa unalala sister yake?
Ai. Lakini wacha hapo sasa ni
Ah, nataka tu niambie, ni ukweli ulikuwa unalala na sister yake?
sister ya shainipea. Tushaipush na yeye. Lakini chini ya maji.
Jemo umeshaua tu leo, yaani kule kuku na kifaranga. Yaani unataka hey.
Unajua acha nikwambie, hapo hapo nao ni understand. Hii kitu nasikia anasema by the sister yake ni kitu by the imeivana, kitu iko, kitu imesimama.
Eh.
Na mimi ni yule ni mwanaume.
Bibi yake hajasimama. Ah, bibi yake yuko.
Unajua si wanaume hiyo akili hakunanga. Hiyo shetani akishaingia haufikirii kuhusu mama yako, unafikiria kuhusu tu watu wa kuharibu tu.
Eh.
Kupiga by the unaona hapa.
Eh.
Ndio hivyo, hiyo ndio kitu ilikuwa. Sasa unajua sasa hayuko, lazima nikwambie ile kitu iko.
Eh.
Yenyewe Sasa huu madamu kitu iko alikuwa anakuja kwangu. Anakuja kwangu, anakaa hata wiki hapo, anaenda. Sasa
So hapo ukasema nichukue chance.
asi ndio sasa.
Ni represent mwanaume.
Sasa nitakuwaje naletewa by the nyama kwangu na zikuli? Si hata kama si mkula
Siku moja acha nikwambie, si poa by the way, I'm not going to advise you uendelee na hiyo tabia. Siku moja utakula nyama ikulwangu.
tabia gani? Tabia gani?
Anasemanga, anasema tu, mimi nakwambia siku moja utakula nyama.
Nyama gani? Nikuulize, huu kama si mimi si ni mtu mwingine angeingia hapo.
Sasa unataka tuingie kila mahali.
Si kila mahali. Wacha nikwambie, wakati uko na meno, funja mvua my friend. Wewe wacha bwana. Eh?
Na mimi nakwambia utavunja yenye vunjwangi.
Ai.
Utavunja yenye meno yako ninaenda.
Sasa hiyo Mungu atashuka, atusaidie, anisaidie.
Okay, sasa solution ni gani? Bibi yako ameenda, umetweet hapa. Sasa tukusaidie aje?
Sasa hapa yenyewe kuna shida. Na ile kitu naona, wacha kwanza huyu madam afanye ile kitu anataka. Aende kwanza pia maraundi atulie. Lakini najua tu siku moja nitamtafuta nitampata.
Nataka tukuulize tu swali moja. Sasa vile wewe ni bazuu wa kukula bibi za wenyewe, yake
Bibi nani? Hebu acha. Bazo kula bibi nani? Nimekula bibi nani?
nakuuliza nimekuuliza
Ama ni bibi yangu uliiba. Bibi yangu wewe uliiba ndio unasema nilikula. That's my wife. Kwanza wacha nikwambie, unaona wewe? Unaona wewe? I will shock you. Ngojea tu. Unasema kuhusu bibi. I will shock you. Just try me and you will see.
Naongoja hiyo siku sana.
Wewe si usipotee.
Umoja mimi umekuwa ukinini threaten na oji ni sawa.
Unaona wewe?
Tutakutana. Tutakutana ni sawa. Ni sawa.
Hii story ya ati nakula bibi yenyewe, bibi yenyewe, bibi yenyewe.
No. Ni sawa. Tutameet. Mimi najua tutakutana hiyo siku.
Tena wacha nikwambie, mtu mzima ako na meno 32.
Naongoja tena sana.
Hawezi sema mbaidhia amedhulumiwa ama amekuliwa.
So sijakuuliza swali.
Naongea naye mbaidhia anakuja kwangu ama ananiambia, nikimwambia mbaidhia nataka ananiambia chukua. What do you expect?
Oh, alikuwa anakuambia chukua.
Ai, sasa kwani aishi kuambia alirepiwa? Ah, wewe wacha bwana. Ukitaka na mtu mwingine anataka, sasa what do you expect? Si unatimiza haki?
Mimi nataka kuuliza tu swali moja. Juu sasa wewe pia ni mgwiji wa kukula bibi za wenyewe. We, asikia, ngoja nimalize.
Hebu hata bibi nani? Bibi nani?
Ngoja nimalize.
Hapana, usiniingilie na usinianze lakini.
No, utaongoja nimalize swali yangu.
Usinianze.
Utaongoja.
Kumbuka by hii story, hii maneno wewe ndio umeanzisha. Kumbuka maneno wewe ndio umeanzisha. Kwa hivyo hata wewe usinianze.
So unaweza nipiga.
Ah, sasa nakupiga.
Wataka kunipiga.
Ah? Yenyewe in real sense si ati nikupiga, lakini usinianze. Kumbuka hii story wewe ndio umeanzisha.
Okay. So ngoja nimalize swali yangu. Nataka kuuliza tu swali moja rahisi. Na hutaki nikuulize.
Hii maneno unasema kuhusu kula bibi wenyewe achana nayo.
Sasa so ngoja nimalize tu.
Nikuulize, kwani yeye hakuwa anajua ni bibi wenyewe? Nikuulize, ukikuja by kwa mwanamke umwambie unataka akupee na akwambie chukua. Mbona hakuwa anajua kama ni bibi wenyewe? What do you expect? Nikiambiwa nichukua nikimbie? Ama niende polisi nikastaki? Wewe wacha bwana. Akiamua kunipea sina chukua tu.
Bado unadhani ni poa?
Poa gani?
Unapoa na wewe unalipoa.
Hiyo ni poa njoo hata umesaidia mtu ako na shida. Huyu mtu alikuwa na shida, alikuwa anataka hiyo kitu sana. Na mimi ni capable, naweza kufanya hii asikie vizuri. Siwezi mnyima, na mnyima nini sasa? Si nipewa bure. Biblia inasema ulipewa bure, peana bure. Wewe wacha bwana.
Sasa utapeana delete.
Eh?
Eh?
Wewe wacha bwana.
Bwana yako anaenda bibi yako saa hii anaenda kupewa bure hata wewe. Ndio mimi nakuuliza vile wewe ni gwiji wa kukula.
Okay.
Ngoja, ngoja. Vile wewe ni gwiji wa usikie, ngoja usikie.
Wewe ndio unaenda kumpatia bure.
Vile wewe ni gwiji wa kukula bibi za wenyewe. Saa hii utafeel aje bibi yako pia akikula huko huko nje? Utafeel aje?
Hebu acha nikuulize. Wewe nilikula bibi ya nani? Unasema nilikula bibi wenyewe, nilikula bibi ya nani?
Nimekuuliza tu swali rahisi. Utafeel aje bibi yako akikula huko nje pia?
Mimi hapo hiyo kitu swali hata i make sense juu. Mimi ni mwanaume. Na mimi kama mwanaume, so long as niko na nguvu ya kutotesha wanaume hata wanawake hata 10, nimeruhusiwa. Mwanamke hapana, hiyo haiwezekani hiyo.
Nimekuuliza tu. Nini upati?
Hiyo haifai hiyo.
Sasa utajua aje?
Sasa kama sijui yenyewe
Bibi yako alikuja kwako na ukasema umelima. Si ndio?
anilima kwanza vizuri sana. Nakwambia niliruka, nikapanua mdomo kama nataka kutapika.
Ni sawa, hiyo ni yako na yeye.
Baya sana.
Sasa saa hii yako wako akilima mahali unaweza feel aje?
Sasa hiyo si ni yake.
Oh.
Mimi sijaona. Mimi sijaona. Bora nisione.
So wewe uko una stress.
Sijaona.
Stress gani? Enyewe niko na stress juu kwanza kwangu hakuna mtu saa hii, mama yangu imeachwa hivyo. Nguku zangu nyumbani, mbuzi zangu.
Uko na majirani, tafuta majirani pia utafune.
Lakini jirani hawezi kulindia mali kama venye mtu wako, mke wako anakuangalilia mali. Lakini kwanza akimbie.
Okay, tulia. Uliosema ati mtu sister yake alikuwa mali safi. Huwa mnaongea?
Nakwambia kitu imesimama.
Huwa mnaongea?
Enyewe, naongeanga. Kuna venye.
Yaani wewe unakula Triza. Unakula bibi yako. Bado mnaongea na sister yake bado?
Sasa nikuulize, unajua hiyo siku wakati aliamua kuni surprise, wa venye kulingana na ile service nilimfanyia, akanipatia namba. Na hata mpaka saa hii wanga ana shida ananipigia.
So yeye hata akikuja kukupea unaweza kubali tena round 2.
Ati naweza kubali? Already ba niko ndani. Wewe unasema nini? Uko serious kweli?
Okay, huyu bibi, huyu sister yake, oh, okay, sister yake ako wapi?
Unajua hata hivi vitu tunaongelea hujui.
Sister yake ako wapi?
Sasa labda tu nimpigie simu aniambie saa hii mahali yako.
Haya, mpigie.
Lakini I think hayuko mbali.
Mpigie basi.
Sasa hiyo sio saa hii.
Fanya hivi. Umesema ametoroka. So the only place sijui bwana bibi yako anaweza kuwa ameenda. But I think ameongea na sister yako. Sister yake.
Sasa anaweza kuwa ameongea. Juu sioni kama ameenda kwangu. Sio kama anaweza kuwa ameenda kwao ama ni kwangu.
Okay, unaweza niruhusu kunipea namba yake?
Juu hata saa hii achukue simu. Namba ya nani?
Sister yake.
Ndio. Ndio,
Sijui nafanya investigation yani.
lakini umpigii saa hii.
Ah, simpigii. Uko na okay, sawa. Tutafanya hivi. If kama unaona ni secure, wewe baki na hiyo, uko na namba yake.
Niko nayo.
Tutampigia simu.
Tunaongeanga by the way, tunaongeanga.
Tutafanya investigation tujue mali ako. But si poa. Kitu ulifanyia bibi yako si poa. Me, I'm not going to advocate for that.
Kitu gani?
Kitu yote hiyo, vitu zote, makesi, scandal zote ulifanyia bibi yako. Ni kweli story umesema hizi makuku ni
Makuku aliniachia, lakini hata wacha nikwambie hapo
lakini sema kutu kweli mlikula na mama Michelle.
sana. Nilienjoy sana. I really enjoyed. But then nilienjoy sana.
Unakula kuku na unakula mpishi.
Nilienjoy sana. Hata ile shida imeingilia na hii story yangu mama kwenda, unajua yenyewe mama alikuwa ananisaidia kulipa rent.
Wow. Yaani uko unalipa rent.
We, tulia, tulia, ni pole pole tu.
Hey. Kumbe ni nini unasaidia na bibi yako unasaidia aje?
Unajua? Tulia. Lakini hiyo pesa ni yangu juu. Huko nyumbani namwambia auze kabuzi, makuku, analishanga kuku nyingi. Sasa nikimwambia sijalipa rent, ananisaidia. Mimi nao kumekauka sana. Kuanzia wakati wa corona kumeharibika sana. Mpaka saa hii. Sasa alikuwa ananisaidia kulipa rent. Sasa hii hata niko na stress sana. Wacha hata sasa mambo ya hatua hatua. Sijui nitafanya nini. Sijui sasa
Jemo, hii mambo yake imekuwa noma sana. Mimi hata siwezi sema kitu. So
nitafanya nini saa hii?
we kwanza for now mimi nakuonea huruma cause wewe ni mtu watu na sasa bibi hayuko. Sasa tutaona. So guys, hii maneno tutabidi tumefuatilia hiyo story na tukajua inakuwa aje because hii story imekuwa noma na manze hii bibi ya huyu ameenda na ameenda tu yani hivyo na vile alikuwa amesema ataenda hata mahali, so sijui itakuwaje, but ni sawa, tutaona vile tutafanya. Itabidi tumetafuta sistake tuone kama najua mali bibi ya Jemo ako ndo tujue itakuwaje. So mimi napenda tu kusema thank you for now and see you next time.